Hii mtu anayefungwa anafungwa miaka 3 ina option ya adhabu ya 150,000 ama 50,000 faini. Ukifungwa mwaka moja unaweza kupewa option ya kulipa faini 30,000. Hapa hakuna option, hakuna adhabu mbadala, ni pesa, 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 watu wanapigwa faini mpaka bati yake ya kuwezekea inachukuliwa. Sasa nimekuja mimi ndio mkuu wa wilaya, hakuna mwingine. Siku ya Ijumaa viongozi wafuatao wanawahitaji ofisini kwangu. Hawa mgambo wawili, mheshimiwa diwani, afisa tarafa, mtendaji wa kata, watendaji wa vijiji wote na wenye viti wa vijiji watakutana na kamati ya ulinzi na usalama. Nataka maelezo stahiki kuhusu kwanza hizi hela ziko wapi na sheria zipi walizitumia na kwa muhtasari ipi ya mkutano wa wananchi. Si mnanielewa? Kwa sababu tangu mimi nimepewa maelekezo na rais, ninayo majukumu niliopewa na rais. Moja ya jukumu niliopewa na Mama Samia, rais alipoapishwa akatoa mwelekeo wa serikali yake, akasema hataki kesi za uonevu, anataka haki, anataka watu wasionewe, watu wafanye kazi zao za maendeleo, wasibuguziwe. Hata TRA wana maelekezo, maduka ya watu yamefunguliwa, biashara zao zimefunguliwa. Leo tunatesa, hata kama kuna miradi ya maendeleo kuna utaratibu lazima. Mimi sikatai michango, lakini michango na faini lazima mkubaliane kwenye mkutano mkuu wa kijiji, sio wanapanga ofisini. Nitahitaji hizo mitasari, mkija mje na hizo mitasari na risiti, na msije mkaandika leo. Najua hamna risiti mliotoa, na kama mliandika, wale wote niliowataja mje, wale mliosikia majina yenu Ijumaa mje na risiti. Kama umepewa risiti, kama hujapewa njoo. Nataka nikomeshe uonevu. Hatutaki miungu watu kwenye kata na vijiji. Hatuwezi kuruhusu watendaji wakageuza ofisi zao kuwa mahakama, ofisi zao kuwa ofisi za kuonea watu. Mimi rais sionei, rais haonei watu. Mimi mkuu wa wilaya sionei, mheshimiwa mbunge wenu haonei. Sisi wilaya hapa halmashauri tunatenda haki. Leo tumeletewa fedha, alafu watu wanapigwa mafaini ajabu ajabu hapa. Tumeletewa milioni 46. Hata kama ni faini, hawezi kupigwa faini ya milioni na nusu. Nani ana milioni hapa? Hapa nikianzisha harambee hapa mnaweza nikapata milioni hapa kwenye mkutano. Lakini mtendaji anaweza mpiga faini mtu mmoja akapata. Sasa na natoa wito mkurugenzi, bwana sheria upo? Sijui kama hao wana bylaws. Na wewe uwepo, mkurugenzi uwepo Jumaa, na afisa utawala bora awepo. Na mje na hizo bylaws zenu ambazo mnazitumia hapa Bumbuli. Sawa jamani? Hapa mambo yanatakiwa nyooke hivi. Haki bin haki. Piga makofi kwa Mama Samia kunileta hapa.